Panda kwa imani kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Kama unaandika, andika hivyo hivyo, panda kwa imani kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Na fungua Biblia yako kwenye kitabu kile cha Mhubiri, ile sura ya 11. Mhubiri ile sura ya 11 mstari ule wa 6. Na nitakwenda kukaa hapo leo. Mhubiri ile sura ya 11 mlango ule wa 6. Panda kwa imani kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Hili ndilo neno la Mungu asubuhi ya leo. Panda mbegu yako asubuhi, nako jioni usiruhusu mikono yako ilegee, kwa maana haujui ni ipi itakayofanikiwa, kwamba ni hii au ni ile, au kwamba ni zote zitafanikiwa sawasawa. Panda mbegu yako asubuhi, nako jioni usiruhusu mikono yako ilegee, kwa maana hujui ni ipi itakayofanikiwa, kwamba ni hii au ni ile, au kwamba zote zitafanikiwa sawasawa. Huyu ni Mfalme Suleiman, na Israeli ilikuwa ni taifa ambalo linahusika sana na mambo ya kilimo, na alikuwa anazungumzia katika maeneo ya ukulima wakati anaandika methali hii. Na nyakati zile walikuwa wana namna ya kutupa, nadhani ni mtama sio ni nini, katikati ndani ya ule mto Nile, wanatupa mbegu za mazao. Na kwa namna moja, wakati mwingine unaweza ukahisi ya kwamba zile mbegu wakati wanatupa ndani ya maji, zile mbegu hazitaota, ama ni kata kwamba umepoteza zile mbegu. Unatupa lakini unaona katika mazingira ya kawaida ni kana kwamba umepoteza, lakini baada ya muda unakuja kuona ya kwamba zile mbegu zinaanza kuota na zinaendelea kukua na zinaendelea kustawi. Na mara nyingi watu husitasita kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa sababu ya maswali mbalimbali katika mioyo yao ambayo wanakuwa nayo. Kuna maswali kama, je, nitabaki na nini? Nikitoa nitabaki na nini? Kuna maswali kama, je, sadaka yangu ambayo inayoitoa katika nyumba ya Bwana, je, hii sadaka inaweza ikaleta tofauti? Je, huu ni wakati sahihi wa mimi kuweza kuitoa sadaka ambayo ninaweza nikaitoa? Je, mahali hapa ambapo napotoa sadaka yangu, napotoa fedha yangu, ni mahali ambapo pana maslahi? Jina la Bwana lihimidiwe sana. Je, huyu ni mchungaji sahihi? Huyu ni mwalimu sahihi wa mimi kuweza kumpa sadaka yangu? Je, sadaka yangu itatumika tumikaje? Je, sadaka yangu inaweza ikatumika kwa ajili ya kazi ya Mungu ama kutatua shughuli na maisha yake binafsi? Kwa hiyo tunapofika katika eneo la kumtolea Mungu, tunakuwa na maswali ya aina tofauti tofauti ambayo watu mara nyingi wanakuwa wanajiuliza, na wengine wanaishia kutokupanda kabisa, na wengine wanaishia kutokumtolea Mungu kabisa, Kwa sababu ya aina ya maswali ambayo Mungu, kama aina ya maswali ambayo wanakuwa nayo. Lakini mhubiri anazungumza hapa kwenye Mhubiri ile sura ya 11. Anasema panda mbegu yako asubuhi, nako jioni usiruhusu mikono yako ikaregea, kwa maana hujui ni ipi itakayofanikiwa. Maana yake kama ni kuendelea kupanda, uendelee kupanda. Kama ni kuendelea kutoa, basi uendelee kutoa. Haleluya. Lakini Biblia hapa inatufundisha ya kwamba mbegu ambazo tunapanda, mara nyingi kila mbegu ambayo unayoipanda inakuwa na wakati wake wa kuvuna. Kila mbegu ambayo tunatoa inakuwa na majira ya mavuno katika maisha yake. Kwa hiyo unapopanda katika nyumba ya Bwana, usidhani ya kwamba unapoteza. Na anapozungumza kuhusu panda wakati wa asubuhi, manake panda wakati ambapo una fedha nyingi ama una nguvu nyingi, ama wakati una uwezo wa kuweza kufanya kile ambacho kama sadaka katika nyumba ya Bwana. Panda asubuhi, ni wakati wako wa mafanikio, ni wakati wako ambapo una utoshelevu, ni wakati wako ambapo una nguvu, bado una nguvu ya kumtumikia Mungu. Panda asubuhi, bado saa hizo biashara yako inafanya vizuri. Panda wakati una utoshelevu, panda asubuhi. Lakini anasema panda hata jioni, wakati ambapo hauna uwezo wa kutosha, hauna nguvu za kutosha, hauna fedha ya kutosha, kila kitu kwako kipo kwa uchache. Lakini mhubiri anaendelea kusema panda mbegu yako, maana kila mbegu ambayo unayoipanda ina wakati wake wa kuota. Hata mbegu ambayo utakayoipanda wakati ambapo hauna fedha ya kutosha, bado hiyo ina majira yake ya kuota, bado hiyo ina majira yake ya kustawi. Yaani unapopanda haimaanishi ya kwamba umetupa, haimaanishi ya kwamba umepoteza, lakini ina majira yake ya kuota. Kwa tunapozungumzia kutoa, maana yake ni kupanda. Neno la Mungu linasema panda mbegu yako asubuhi. Kumbuka ya kwamba unapomtolea Mungu ama unapompa Mungu si hasara. Unapotoa kwa mfano kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, maana yake unapanda. Unapotoa kwa ajili ya maisha ya mchungaji, maana yake unapanda. Unapotoa sadaka ya kawaida, maana yake unapanda. Unapotoa kwa ajili ya sadaka ya redio, maana yake unapanda. Unapotoa kwa ajili ya sadaka ya maendeleo ya nyumba ya Bwana, labda ni kununua ardhi, maana yake unapanda. Unapotoa kwa ajili ya kununua vyombo, maana yake unapanda. Kwa chochote kile ambacho unachotoa katika nyumba ya Bwana, maana yake unapanda. Panda mbegu yako, panda mbegu yako asubuhi, nako jioni usiruhusu mikono yako ilegee, maana haujui ni ipi itakayofanikiwa, ama ni hii ama ni ile. Haujui ni ipi itakayofanikiwa. Unaweza ukapanda mbegu yako wakati asubuhi na ikaja ikafanikiwa wakati wa jioni. Unaweza ukapanda mbegu yako wakati wa jioni ikakusaidia wakati huo huo wa jioni. Haujui ni ipi itakayofanikiwa. Inaweza ikafanikiwa mbegu hii ya asubuhi, inaweza ikafanikiwa jioni. Lakini cha muhimu ni kwamba mhubiri anasisitiza ya kwamba tuendelee kupanda. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Kumbuka ya kwamba unapopanda, unapanda kwa ajili ya kizazi chako. Unapopanda, unapanda kwa ajili ya maisha yako. Unapopanda, unapanda katika kazi ya Mungu.
Mungu ambayo itadumu milele. Mambo mengi ambayo tunahangaika nayo yana ukomo wake kabisa, eventually yana ukomo wake. Maisha tunayopambana nayo yana ukomo wake. Ni kwa neema ya Mungu tunaendelea kuwa hai, lakini kila kitu kina ukomo. Lakini kazi ya Mungu, neno la Mungu halitaondoka mpaka wakati wa mwisho. Mengine yote yatapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Kwa hiyo unapopanda katika nyumba ya Bwana, unapanda katika kitu ambacho kitaendelea kuwepo. Yawezekana wewe ukaondoka Tanga, lakini mbegu yako bado inaendelea kuota, na haujui ni lini hiyo mbegu itafanya kazi katika maisha yako. Yawezekana ukaondoka, naweza siku moja tusiwepo sote, kizazi kingine kikaja, kama Yesu atakuwa hajarudi bado, lakini hicho kizazi kinaendelea kutumika kwenye ardhi hii, wanaendelea kutumia nyumba hii ya Bwana, na utukufu wa Mungu utakuwa mwingi. Lakini kuna watu ambao kwenye ardhi, kuna watu ambao wakapanda matofali, kuna watu ambao wakapanda kwenye madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Hagai, ile sura ya kwanza mlango ule wa 8, anasema pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Pandeni milimani mkailete miti. Miti ni nini? Miti ni fedha yako. Miti ni nini? Miti ni muda wako. All of that, vyote unavyotoa, vyote hivyo unapanda. Miti ni nini? Ni muda ambao unatoa. Ni majira ya asubuhi ambayo unayotoa, majira ya asubuhi, majira ambayo una nguvu, majira ambayo una sauti nzuri. Kuna wakati sauti ambayo unayo leo unaweza usiwe nayo. Kuna wakati utafika ambapo afya ambayo uko nayo leo unaweza usiwe nayo, na utatamani kupanda katika nyumba ya Bwana, lakini hautaweza kupanda. Majira ya asubuhi, wakati ambapo una fedha, miti ni fedha yako. Kuna wakati utatamani, nakutanaga na watu na wanasema, mchungaji, yamkini ningalikuwa na fedha kubwa, yamkini alikuwaga na asubuhi, lakini asubuhi hakuweza kufanya. Kwa kuna majira ya jioni katika maisha yetu yanakuja. Saa hizi unaweza ukawa na nguvu, kile ambacho Mungu amekupa ni mbegu, ni mbegu. Saa hizi Mungu amekupa sauti, ni mbegu. Saa hizi Mungu amekupa kazi, ni mbegu. Saa hizi Mungu amekupa biashara, ni mbegu. Chochote kile ambacho una nguvu na unaweza ukifanya katika nyumba ya Bwana ni mbegu. Panda asubuhi, unaweza kutumika saa hii, panda saa hii. Haleluya, haleluya. Mti ni mbegu. Pandeni milimani mkalete miti, muijenge nyumba ya Bwana, nami nitafurahi, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Utakapokwenda milimani, utakapotoa na kutumia kile ambacho unacho, manake Mungu anatukuzwa. Utakapotoa fedha yako ukaitumia kwa ajili ya Mungu, manake Mungu anatukuzwa. Utakapotumia sauti yako kuimba nyimbo za sifa, kutumika katika nyumba ya Bwana, manake Mungu anatukuzwa. Utakapotumia ujana wako kuifanya kazi ya Mungu tena kwa bidii, pasipo kulazimishwa, pasipo kubembelezwa, manake Mungu anatukuzwa. Utakapotumia ujuzi wako wa neno la Mungu, vipawa, elimu, hata shule ambazo tunazo ni mbegu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika nyumba ya Bwana tunahitaji vitu vingi. Tunahitaji watu wenye taaluma, tunahitaji waalimu, tunahitaji wahasibu, tunahitaji wafanyabiashara, kila taaluma ambayo mtu, tunahitaji wanasheria, tunahitaji mainjinia. Kipawa ama karama ambayo Mungu amekupa Ama maarifa ambayo Mungu amekupa ni mbegu, tumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu hajaachilia neema ya kuwa na maarifa ili uwe nayo tu upate fedha. No, kile ambacho unacho ni mbegu, ni mti huo. Nenda milimani, njoo katika nyumba ya Bwana, tumia hiyo. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atafurahi na Mungu atatukuzwa. Jina la Bwana lisifiwe sana. Kwa sadaka mara nyingi waga inatoka moyoni. Anapozungumzia sadaka, manake ni kitu ambacho anachopewa Bwana, ni kitu ambacho kinaletwa mbele za Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaleta